Familia moja kutoka eneo la Namba, Kilifi inataka hatua kuchukuliwa dhidi ya afisa mmoja wa polisi anayedaiwa kumshambulia jamaa yao ambaye pia ni dereva wa matatu katika eneo hilo. Kulingana na familia hiyo, mwathiriwa anadaiwa kupokea kichapo cha mbwa na licha ya kuandikisha taarifa kwa polisi, afisa huyo anadaiwa kushirikiana na wenzake na kuandika taarifa nyingine kwa polisi akidai kwamba jamaa huyo ndiye aliyemshambulia.
Nilipigwa na maaskari wawili wenye walikuwa wamevaa raia na kujaribu kuwahoji kwa nini mmenipiga, wakaniambia tunakupiga kwa sababu ya madharau yako. Sasa kufikia hapo nikaenda kwa station yenye ilikuwa iko Maria, nikaenda Mariakani police station nikaandikisha statement, lakini chenye niliambiwa Mariakani wakasema hawawezi kunini hiyo kesi mpaka niende Ganze.
Pia tuna wasiwasi kwamba maisha yetu iko hatarini. Kwa hivyo tunaomba vitengo vyote ambavyo vinahusika na haki iwafuatilie ili tupate haki, justice ipatikane. Sitaki kulalia eti kwa mtoto wangu ama kwa nani, tunataka haki itendeke.
Tunataka kesi iwe ichunguzwe na watu wa IPOA, kwa maana polisi hawezi chunguza mwenzake. Tunataka IPOA na Director of Internal Affairs police ambao yani inaangalia conduct ya police officers waangalie na wachukuliwe hatua. Police officers ambao yani wako Bamba police station saa hii wamekuwa rogue.